Naam, karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 6 za mchana ya tarehe 5 hivi mwezi wa kwanza 2025 kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii ni Baraka1 TV. Mapigano ambayo yamezidi kuendelea huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi ambayo imepelekea kuanguka kwa Masisi Centre mikononi mwa waasi magaidi wa M23. Bweremana nayo pia ikiwa mbioni hivyo kuangukia mwa magaidi hao. Raia walalamika sana kuhusiana na kuanguka kwa haya maeneo, huku wazalendo wakilaumu serikali kuwapitia jeshi la taifa la Fardc kukosa kuwapa vifaa vya kivita, kuwanyima silaha kwa ajili ya kupambana. So tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na haya mambo ili tuweze kupata ukweli wa ndani. Mpaka kuna raia wa Kongomani ambao wako nje pia. Tutakwenda kumsikiza ndugu yetu ambaye yeye amekuwa akichangia mara kwa mara kuhusiana na hii vita. So inatia aibu na inasikitisha sana tena sana kuona armée congolaise kama Fardc yenye iko na maekipe zenye ziko bien formé, ekipe zenye ziko complète, zenye ziko na kila kitu, mamunitions za kutosha, mais ba généraux biko wanabaima ba VDP wazalendo kuwapatia mamunitions juu ya kufere kumpiga dui. Et alors donc ile bugonjwa yenye iko mu armée mpaka saizi bado hajaisha. Malheureusement Masunzu amekaa pale na tuna espérer kwamba tutapata matunda mazuri. Malheureusement les choses iko naenda ina changer. Dès le début tulizungumza juu ya hivyo na tukafikiria kwamba Wakongomani wengi wakapata matumaini kwamba mambo yatabadilika, lakini still kwamba bugonjwa iko mingi sana mu Fardc. Ile kukosa kwa ma service ya sécurité na renseignement kukosa kutenir compte na ile mafuite ya ma information ziko zinatoka, ziko zina circuler mu population juu ya recrutement ya M23 na juu ya gisi nini ile ingérence ya chose publique ya armée ile aussi ile kushindwa kuwa condamner ba militaire biko nafanya ma désordre mu champ de bataille, nayo ile ni problème kubwa sana, ni problème sérieux yenye iko na affaiblir yani armée. Huko nasikia sema oh bali condamner 30 soldats à mort. Okay sawa, biko condamné à mort, mort gani? Mais il faut mbatundike pale mbanyonge wengine na nibaone exemple no, il faut mbatundike pale mnabanyonga pale banakufa, ushaelewa? Hapana seme ils sont condamnés à mort, suite hatutajua walishia wapi, walienda wapi. Donc binatia vurugu sana sana mpaka armée iko na kimbia. Na kitu kingine tutazungumzia sasa hapa ndio muone kwamba M23 haiko Bakongomani. M23 sio Bakongomani, ni Banyarwanda pure, Banyarwanda pure. Banaingia Masisi biko naimba Kinyarwanda, biko banacheza madansi zao za Kinyarwanda. Donc ce sont des Rwandais. Unaona? Banyarwanda, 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 Banyarwanda ba M23. Tusikie kisi baliingia Masisi.
Nasikia sasa wana. Njo zile hapa musantre katikati kabisa kwenye niko. Njo zile hapa ni musantre katikati, si tuko tu hapa ndani kabisa. Sikia ni bombe na bombe.
Nye mujisikilie tu Agatute yenye ko Masisi sai ni agatute, musikie ipe, musikie groupe, musikie gizi Masisi na wana watu wanaisha. Musikie.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Hii ni saa 6 majira ya mchana Afrika ya Kati, ikiwa saa 7 majira ya Tanzania. Poleni sana TP Mazembe kwa kukungutwa na Young Africans huko Dar es Salaam, na big up sana kwa Young Africans kwa kuwatwanga TP Mazembe, licha kwamba ni klabu yetu ya RDC, lakini walivyonga vyonga, kwa hiyo wanastahili kipigo. Naam, operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na tunahitajika wote tuungane kwa pamoja kwa lengo njema kabisa la kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Na unaweza kuwasiliana na Baraka1 TV kupitia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo itasaidia sana kuweza kuchangia chochote kile ambacho kunacho kwa ajili ya wazalendo. Tumesikiza ngoma za Watusi M23 gisi wako wanacheza kuingia Masisi Centre. So umesikia ile pale? Eske tunaambia hapo ni Bakongomani? Ni Banyarwanda. Me muko ba marionette ba moja ba Kongole benye biko ndani, me biko manipulé. Beaucoup plus ya ebo ni ba Rwanda. Unaona bana? Sasa na pia hapa tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hii mapigano yenye iko naenda huko, yenye iko inaendelea huko Nord Kivu. Sasa mtu yuko anatoa piste ya solution, il paraît que serikali haiko nasikia, haiko naona. Wewe unajua kwamba M23 gesi inaingia Masisi. Deja njia ya Walikale iko wazi. Pale Walikale ni muda wote wataingia mu Sud Kivu bien. Bukavu deja hapo inakuwa iko mu perturbation. Balishindwa kote ya Lubero kule. Gisi wakataka ba foncer Lubero, ba pande Butembo, baende Beni, Ituri, wapi kule wakashindwa. Wakashange strategie. Unaona? Hao jamaa wako kote. Wako na position huku na huku na huku. Wako ravitaye kutoka Uganda na Rwanda. Eske serikali yote haiko naona? Serikali haya mambo yote eske habiko wanaona? Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza, nikusomee kwanza hii hapa, kisha tutakuja sasa tupige story mzuri mzuri ili nikueleweshe kitu kimoja. Majeshi ya magaidi walianza kuvamia kuveye ya Noel na ya Bonane. Tuzungumzie sana hii veillée ya Bonane ya les 3 premiers 2025. Juu wanajua ke basoda yetu na bazalendo na wengine batakuwa biko beaucoup plus focalisé kunini kumwaka mpya. Adui akajipanga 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 akajipanga, akaanza mashambulizi papa papa papa, banakia kuta kwamba arme yetu selon ma information zenye tulipata kule, bamingi biko nawaza kwamba batoto yao batavala nini kubona ne, batakula nini kubona ne, mishahara bakupata, wazalendo hawakupewa kitu, hawana chakula, hawana chochote, biko na jidébrouiller comment batafêter bonane. Bangia banakia angukia muvita, batafanya ni kurudia nyuma tu, ni kurudia nyuma mavillages za Kaniro, Kahira ikatombea mikononi mwa mwa magaidi wa M23. Unaona? Baadaye wakaanzisha mashambulizi mengine kuelekea upande wa Sake. Kule Rezma bakakutana kuko moto ya mzuri tu ikaba freiner, hawakupata access ya kuendelea mbele. Bakajifocaliser maeneo ya Kahiro, Kanira, Bo, hiyo majina kidogo iko complicated, mimi mnaelewa. Barabara ya kwenda Katale ili wapite na foncer mpaka Masisi Centre. Unaona kitu walifanya? Wakajifocaliser kule. Pa, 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 wakaperse kabisa, wakapiga, wakaingia Katale. Hapo kuingia Katale wakadididi wakaingia Masisi. Masisi Centre. Gisi niko ngine na wewe size hapa. Jana ndio waliingia Masisi Centre. Juzi vendredi ndio waliingia Katale. Magharibi hivyo. Jana samedi wanaingia Masisi Centre. Kisha mashirika za kiraia ziko zinaomba serikali. Depuis kwanza bangali Katale. Banasema bwana, il faut renfort zikuye, mtuletee renfort huko kwa jamaa biko moto na batengia Masisi Centre kama amkui. Sasa zile Sukhoi ziko wapi? Ese Sukhoi ni za Lubero tu? Eske na ndege na nchi kama RDC inaenda kuwa tu na Sukhoi tatu tu? Jamani. Jua nini hapakupiga huko maeneo ya Masisi? Eske ni mpaka Lubero tu? So kama jamaa biko nacheza mchezo hapa banani ba Fardc na banani na ba M23. Hii ni blague. Eske ndege kutoka Lubero mpaka kwenda Masisi itachukua kilometri ngapi? Masaa mangapi? Haiwezi chukua hata 20 minutes avion kutoka Lubero kwenda Masisi. Haiwezi chukua hata 20 minutes. Yale makombora ya kutupa yale. Yale makombora ya kutupa yale ya Fardc, yale ya moto. Kwa nini wasiatupie kutokea Goma? Goma mpaka nani wa yatupe Masisi. Eske communication kwanza yetu iko dynamique? Donc kwa vitu venye tuko tunajifunza funza kuangalia eske renseignement yetu communication, eske tuko tunapata habari kabisa kwamba adui iko fasi fulani iko hivi, anaonekana mu satellite nini. Eske hivi vyote viko vimeonekana ama tu ni fujo fujo tu ya serikali ya Kongo yenye haielewi juste iko natembelea point gani? Shirika la kiraia la Masisi kupitia Bwana Telesphore Mitondeke, kiongozi wa shirika hilo, anataka serikali ifanye mapema mno iweze kusaidia kuwazuia M23. Na hapo aliyazungumza hayo tokea jana, lakini hakuna hata ng'o iliyojitokeza. Bure maana kulikufa watu wawili wanawake ambao waliuliwa na mabomu ya M23 na wengine wengi wakawa wako majeruhi. Wazalendo wanasema hivi, kuanguka kwa hii maeneo yote Kaniro, Kahira, Katale, Lubero Centre ni kwa sababu viongozi wa Fardc ambao wako pale walikuwa wanawanyima ramforo na wanawanyima kuwapatia risasi za kupigana. Hayo ndio maneno ya wazalendo. Tulikosa munitions za kupigana, tuko tunaomba tupewe, bana tunyima. Yale mambo yale yale ndio yanajirudia tu. Tunaomba tupigane, wanatunyima. So tutafanya il faut kuabandonner poste. Sasa ndugu yetu mfuatiliaji mzuri sana wa Baraka1 TV, yeye ni shoferi, ni driver wa magari makubwa, anapiga trip zake Uganda, Somalia. Iko na ujumbe mzito sana, hebu tumsikilize kwanza kuhusiana na hii vita ambayo iko inaendelea huko. Nafikiri mlisikia mwingine jana, mzee wa maombi ambaye Mungu alimuotesha akawaambia kwamba watu chungeni aeroport ya Kavumu, na tunasema hivi na mko mnatusikia, Baraka1 TV inafuatiliwa mara mingi sana, watu wanaifuata sana Kongo, Amerika na sehemu zingine.
Kwa hiyo sio kwamba ni TV ya kitoto, ni TV ambayo ikitangaza kitu kinafika facilement sehemu kubwa. Kwa hiyo wanajeshi wa moja wameniambia kwamba kule wanachelewa kurenforcer ile aeroport ya Kavumu, na unajua deja M23 ishakuwa Masisi. Masisi Walikale pale kuingia Kavumu ni ma 0 kilometre. Shauri yenu, tutakuja kutafutana hapa sasa M23 inaingia Msidi Kivu. Hatujui kama tutakimbilia wapi hapa. Tumsikie kwanza ndugu yetu hapa, ana mengi ya kuzungumza.
Sisi Wakongomani, Kongo ni yetu na kuna siku itabakia iwe Rwanda. Unajua kitu moja wazungu wanaona ati walikata Sudani. Sisi si wa Sudanizi. Sudani hapa tunafanya kazi, tunapeleka mzigo kutoka Mombasa mpaka Juba. Stori hapa tunajua. Hapa kuna vita ya Wakristo na Waislamu. Waarabu wakakaa pande ya kwao juu kwa Waislamu na Wakristo wakakaa kwao. Sisi kwetu sio hivyo. Ya pili ndio hii. Mtu asikudanganye ati Muamerika ni kitu wa maana. Muamerika si Mungu na hatawahi kuwa Mungu. Wacha nikwambie leo mchungaji, mkijua mimi ni Mkristo, nimesoma maandiko. Unaona? Biblia inasema chochote tunaweza fanya yale mazuri, lakini kauli ya mwisho ni ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Na Mwenyezi Mungu huwa anasikia watu yake. Mimi nimepata siku nyingine pale Ufaransa, madada zetu wale wako pale, wa mama zetu kwa kanisa zile za Wakongomani, wakiomba paka kwa ndimi wanalia. Paka mama moja akatoa unabii akasema, Mungu anasema hiyo Kongo itawahi vile itaicha na itawahi kukatwa. Saa hii shetani anapigana na Mungu ndani ya DRC. Ndio naambia watu hapa, shetani anapigana na Mungu. Mungu iko upande wa Wakongomani. Shetani ameingia kwa Waamerika na Wanyarwanda. Kile Kagame anataka Kongo haitawezekana. Hata sasa hii sikudanganye, tunaishi kikatwa hivi. Watu wote watakuwa maimai. Ile genocide inatoka Kongo haijawahi kusikia. Watu wanasema wana mabunduki. Binadamu raia wakikukataa, ndugu yangu amekukataa. Waje ili kabila ziko pale Kongo give wenyewe. Hakuna kabila inataka Mnyarwanda. Wacha hawa wasenzi wanajoka pale mbele mafoto. Zile foto hakuna hizo foto mtu anazitaka za Kikongomani. Hata sasa hivi vita ikisha, hakuna wakienda mahali watauliwa. Hata akienda Kinshasa atauliwa. Hakuna mtu anataka hii kabila. Hiyo kabila ni mbaya. Hiyo kabila ni mbaya ndugu yangu. Hiyo kabila niko hapa sasa tunafanya uganga. Partout. Bango tu nde ba généraux. Bango tu biro tu eza ya bango. Hiyo lugha hiyo. Ili vitu kinafanyika Kongo inafanyika hapa Uganda. Waganda wanalia ndani ya roho. Wanasema wanaomba tu Mungu ache vita ya Kongo ishe. Nao hatakubali. Umsi vile ameseka. Wacha lale bunduki yotoke. Wacha yule peti yake anasema atakuwa president. Wa wapi? Hii rebellion inatokea hapa. Hapa hapa Kampala sio wenyewe watapigana. Hawezi kubali. Alafu si wanatushua kama ati sisi Wakongomani ni watu wa muziki, wanatuitaka wamizisie, wanataka raha. Mimi naambia hiyo wakati ya inaisha. Kila mtu anapigania ardhi yake. Tshisekedi awache mchezo. Yeye asifikirie kitu pale, atachukiwa kama Kikongoma, Wakongomani watamchukia. Asifanye pale Francais mingi. Yeye kama anaona hawezi, atie tu wananchi wafukuze wabomeze mabiro zote za Amerika. Zote zibomolewe na Wafransa watoke wote. Hii mabiro yote ya wabandi fukuza yote. Vita ianze. Kwani ni mara moja tu namaliza inaisha. Miezi tatu, miezi mbili ule ndugu yetu anamaliza vita. Pacific. Hii kuraji tulikuwa nao pale, mimi nasikia niko na amani. Sana nivunja amani. Nikisikia yule president ameongea akiwa na uchungu amebadilika sura. Mpaka nikamwona ni kama angeona Tshisekedi angemwambia wazi. Tujaribu hiyo kitu. Tujaribu. Watu wote wanauliwa kule alafu nini? Kwani sisi si watu? Wewe ukisikia mzungu wote anaongea kuhusu genocide inafanyika Kongo. Tumefanyiwa genocide. Watu ya Kitusi wanatudanganya hapa ndio kila kitu Mtusi Muhutu akiuliwa, huyo ni yote ni Mtusi ameuliwa, genocide. Wacha kutudanganya. Wakati kudanganya ilisha. Mungu alisema ataweka kila kitu wazi, ndio hii sasa inaweka wazi.
Naam, asante sana na asante sana pia. Big up kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Rama K kutoka Afrika Kusini na wengine ambao mko United States of America, big up kwa nyinyi wote. Nafikiri tumemsikiza ndugu yetu gisi yuko na anaongea kwa machungu kwa kutaka kuonyesha serikali gisi iko iko nazembea kufanya mambo mwenye antuka hatufikirii juste nini kiko kinaendelea. Habari yenye utaretenir ni leo Masisi iko mu mikono ya M23, Katale, Kahiro, Kaniro, Kahira, vyote. Veillée ya mafête ya bonne année, sie tuko distrait, M23 iko na chapa kazi. Serikali inaomba iweze kuintervenir, bana banyima ma munitions bazalendo. Sasa utajiuliza au juste tuko tunaenda wapi? Nikupatie kitu kingine, labda hii itakufungua macho. Kongo tuko na réseau za communication kama 4. Tuko na Vodacom, tuko na Airtel, tuko na Africell, tuko na Orange. Vodacom ni ya ba Sud Africa sijui. Airtel sijui ni ya ba nani. Africell ni ya ba Rwanda. Orange kama ni ya ba Chinois, kama ya ba Amerika, kama ya ba nani. Sielewelewe ya ba Français, voilà, ya ba Français. Mwima réseau zote za communication, Kongo haina réseau yake hata hii hata moja. Kongo haina hata ka satellite kadogo kwa kusema ke kakuka na gérer internet, communication za Mkongo hakuna. Donc ma information zote za serikali ya Kongo ziko wazi, ziko wazi, ziko wazi, ziko zinasikilika kwa nchi zote. Na Rwanda inapataga mahabari za Mkongo kupitia internet, kupitia satellite. Mpaka leo tuko tunatumia satellite ya Rwanda. Eske tunajua vile hivyo? Mkuu mnafanya nani ma recherche, mkuu mnajua habari siku zinaenda. Ndio maana naambiaga Baraka1 TV ni baba lao. Hakuna mtu ambaye anaweza kujicompare na B1 TV. Media zote hizi za Sud Kivu, Uvira, sijui wapi, Baraka na kwingine. Sisi tunafanya research, so tunapata data ambazo ziko real kabisa. Habari kutoka hapa hujui ni ya kweli, sio ya kuungaunga. Utakaa na ufikirie kwamba Kongo gisi tuko na gérer communication yetu c'est autrement. Tuko wazi wazi wazi. Saa ngapi plani za serikali hazijagundulika kwa adui. Donc Rwanda aliinvestire sana mu communication, mu media, sawa, juu akuwe napata mainfo kwa muda wote, hata kama bale ba généraux biko corrompus, ba colonel, ba nani abakutoa zile habari, mais biko wanapata gisi serikali, plan za serikali gisi ziko zinafanyika. Communication yote ile ya premier ministre na président ba président ya Assemblée nationale na Sénat banani, communication ya ba membre yote ya gouvernement iko gérée mu mikono ya Rwanda depuis Kigali. Donc si huku tuko tunaenda tu on dirait tuko mapopi moya zenye hatujelewi. Ushaelewa? Ule kwanza Kongo ianze kugérer vitu kama hivi, ikate kwanza ile communication, ikate ile satellite ya Rwanda, ipandishe ka satellite kake tu ka kugérer kwanza republique tu. Mais wapi? Leo hii Congo Brazza ndo iko inajikamatia se Fleuve Congo ni ya kwake. Mwenye iko anatangaza Fleuve Congo kimataifa leo ni Congo Brazzaville. Or que Congo, Fleuve Congo source yake, embouchure ya Fleuve Congo ni wapi? Iko mu Congo Kinshasa. Me biko banaitangaza na kujiitia kwamba yao ndo benye Fleuve Congo ni ba Brazzaville. On a combien de fois que tuko tunaishi mais hatucomprendre tuko mu situation gani, tuko mu nchi yenye iko mal gouverné, mal géré. Bon, wamesema hivyo licha kwamba Tshisekedi bon, kuna vitu vyenye iko anajitahidi kufanya, anafanya, lakini havina impact. Mimi nasema mara mingi kama Congolais alistahili, bo, tuseme mtu alitakiwa kupatie $100, sawa bwana, $100, kisha anakuja na kupatia $20. Wewe ulikuwa hujui kama ungepata 100, anakupiga 20 paf. Ah, unashukuru sana. En tout cas merci, nashukuru sana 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 sana. Mungu akubariki. Ushaelewa?
Sasa utakuja kuambia kwamba hapana, ungepataga $100. Kumbe ndio hivyo. Basi wana hata event inatosha. Basi nilikuwa niko nayo. Unaona esprit ya Bakongole. Unaona si Kongole anakuwaga mjinga pale. Mimi kama mimi, mimi hapa Rajabu, ile 80 utaileta bien. Donc badirisha yetu banatupatiaga kidogo kuliko kikubwa ambacho tunastahili na tunarizika na ile. Ushaelewa? Donc dirigeant Musenka ana exécuté 10% ya budget ya kusaidia nchi. Musenka 10%, 90% anashindwa. Kisha mnasema si bora tali tujengee tu nani, tujengea masomo pale mu territoire ya Fizi. Tuchukue ni mfano kwanza ya hii 144 145 territoire, hii projet yake ya 145 territoire. Mu territoire ya Fizi banajenga ma centre de santé bungapi? Sebele kamoja, wapi kwingine Fizi kamoja, banajenga bu centre de santé bungapi? Butatu mu territoire mzima. Kisha mnasema tunashukuru sana basi tulikuwa nabo. Eske mko na akili? Bu centre de santé butatu mu territoire. Alafu mseme aseme mko na akili. Abone hata ile masekteri kwamba sekteri tano, kila sekteri iko na hospitali kubwa ya reference. Bo tunashukuru sekteri ya Nundu ya Tanganyika depuis zamani tuko na Wanundu pale huku Mtambala nini Mtambala wapi biko na ya Fizi. Unaelewa? Na biko na wapi kule Nganja, kama Nganja biko na ile ya Lulimba. Unaona? Na ni za depuis zamani, haziko za hii wakati. Kwa hiyo mkongomani anaridhika na kitu kidogo kenye akimstahili, na ile ni problem. Ni probleme sana. Ifo serikali ikuwe inafanya vitu, ni si wenyewe ndo tutaitia pression. Mimi nilileta idea hapa gisi ya kudésactiver Fardc na ma services zote za renseignement. Il faut tusidésactiver zote, alafu tuje tuzireactiver upya. Ile itakuwa ni façon yenye itatusaidia kuweza kushinda hii vita. Mais bila hivi hii nchi tutaikimbia. Niko nakwambia hivi, hii nchi tutaikimbia. Juu serikali yetu kwenye iko naenda kushindwa. Felix iko naenda kushindwa. Wewe utashindwaje kumpiga adui mwenye iko Masisi na Sukhoi zilikuwa zinapiga Lubero? Tuambiane kwanza. Sukhoi zilikuwa ziko zinapiga Lubero pale. Zimefanya kazi nzuri sana Lubero. Ile antuka tunashukuru sana. Lakini huku Masisi kwa nini Sukhoi hazikwenda? Hii pression yenye iko inapigwa na Baamerika ya CCLF na vingine binafanya president anakuwa désactivé. Anashindwa kupiga. Kama unaamua kupiga, si upige tu moyo kwa moyo, unaogopa nini? Asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tukutane pia saa 9 ambako tutakwenda kuzungumza kuhusiana na gisi Baamerika balimpiga biti bwana Felix. Banampiga biti, banamtishia Felix na Paul Kagame. Banamwambia Felix, we acha kupiga Sukhoi, acha kupigana na ujamaa. Alafu wanamwambia nani huyu nani Kagame naye, na we Kagame toa majeshi yako humu ndani na acha kuwasaidia M23. Unaona Amerika. Kisha tutamsikia tena ndugu yetu yule yule driver ambaye anazungumza kuhusiana na Amerika na hii vita yenye iko inaendelea kule pia. So tukane wote kwa pamoja ili tuweze kufika hiyo mida ya saa 9. Mambo ni mengi sana. Hii vita iko na mambo mengi sana. Rajabu Akili Kabonga. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tunataka kutuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo ili kuondokana na hii shida ambayo wako wanapitia kukosa chakula pamoja na mahitaji muhimu. Unaona jinsi wamekosa silaha. Wananyimwa silaha na Fardc. Mpaka Masisi leo inaangukia mikononi mwa waasi. Oh, nafikiri ndio hivyo. Mengine tutakuja kuzungumza huko saa 9. Mungu atupe muda. Na watakieni kila laheri na Jumapili njema.